Inakuwaje ndugu zanguni wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine ya bana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambayo akatujalia ili tukutane katika jamii yetu ya YouTube. E bwana, leo nataka nikuonyeshe vitu vitatu ambavyo vinaweza kukusaidia katika upigaji wako wa gitaa. Vinaweza vikaweka vionjo, ni vionjo tu yani ambavyo katika kupiga kodi zako yani unaweza ukaviweka afu vikabadilisha jinsi unavyosikika watu ambao wanakusikiliza. Kitu cha kwanza ni finger picking. Kama unavyojua finger picking, kama hujawahi kuzifanya, kitu cha muhimu nafikiri ufanye, unaweka kidole gumba kwa chini hapa, sio kidole gumba, kidole kidogo chini kama kinakushikia, afu kidole cha pili unaweka kwenye nyuzi ya kwanza, kidole cha tatu nyuzi ya pili, kidole cha nne kwenye nyuzi ya tatu, afu kidole gumba kinakuwa kinahusika na nyuzi ya sita, ya tano na ya nne. Kwa kitu ambacho nataka kufanya, weka kidole mkono wa kulia wa kushoto, yani kama umeweka juu ya nyuzi, sio bonyeze sana juu tu kidogo tu, alafu anza yani kupiga ukitumia kidole gumba, alafu unakuja kidole cha tatu, cha pili, cha nne, alafu kidole gumba kinaenda kwenye nyuzi ya tano, alafu cha tatu, cha pili, cha kwanza, tena kidole gumba kinapiga nyuzi ya nne, alafu nyuzi ya tatu, ya pili, ya kwanza. Kwa hiyo unafanya mazoezi, unaenda kama hivi taratibu. 6 3 2 1 5 3 2 1 4 3 2 1. Unaona bwana? Kuna hapo ni kitu cha kwanza, lakini ukifanyia mazoezi hadi uweze kuzoea, uweze hata kwenda kwa haraka haraka, lakini anza taratibu. Alafu tena kitu kingine ambacho nakifanya ni kuzivuta nyuzi kwa juu, hivi vidole vilivyoingia, alafu unafanya kwa pamoja. Unaweza kupanda kwa juu tena, ukianza kwenye nyuzi ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa hiyo unaanza hapo, unashuka chini kidogo, alafu unashuka chini tena. Na kitu kingine tena, kama unavyopiga bass, unaweza kupiga kama A, alafu unachukua zile nyuzi E, hapo unakuja hapa katikati E, kwenda kwenye A. Hivyo vitu viwili vitakusaidia sana. Kitu cha tatu ambacho natakiwa ukifanya mazoezi ni kujua jinsi ya kutumia kiganja. Kiganja unakuwa unaweka kwenye nyuzi, yani kina kama kinakaa kwenye nyuzi kwa juu, sio kwa chini, usibonyeze sana tena, kwa juu kidogo tu, kama kimekaa kwa juu yani. Hata ukipiga nyuzi inakuwa kama ukizikwaruza inakuwa kama hivi, sio hivi, lakini kama hivi. Alafu katika tuangalie sasa, unaweza vitu unavitumia vipi. Tuchukue hata chord ambayo tunajua kama C, G na F. Ukianza finger picking unaweza kwenda ukiweka ile ya kuplug. Na kitu kingine ambacho nimesahau kusema, ukiplug kumbuka nyuzi kurudi kwa chini. Ukiplug kama kwa C labda, alafu ifanye ile yani kama vidole vinarudi kwa ndani, ili ukifanya kwa unafanya unaweza kufanya na mbili. Alafu ile cha tatu kama nilivyosema, kuweka kiganja chini. Unaona hivyo vyote vionjo vitatu vina ladha zake katika muziki. Najua ushajua jinsi ya kustrum kama hivi muziki ukiziachia. Hata katika nyimbo sometimes unaweza kuanza tu na picking, labda nyimbo inavyoenda inavyosonga ndio unaanza labda kwenye chorus Sasa hivi natumia kiganja katika kuzifanya nyuzi zilie. Unaweza kuchukua hata progression nyingine ambayo tofauti na tuliofanya, labda kama A major sus2 A2, na kwenye F sharp minor, alafu unaenda kwenye A flat diminished. Kwa unaweza kaenda kama kwenye hiyo unaona, alafu nachukua hii A, alafu nachukua ni 5 4 3 2, alafu naenda hivi vidole vingine vinabaki chini, vinabaki pale pale, yani nabadilisha kodi tu na bass. Unaweza kufanya hata ile style ya kuplug, unaona, ukachanganya, alafu baadaye na nimeweka kiganja kwa chini. Hivi vyote ni vionjo ambavyo vinaweza kufanya upigaji wako wa gitaa ukabadilika yani. Lakini huku katika mkono wako wa kushoto yani ni kodi zile zile. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashukuru kwa kuonyesha hilo ambao ulianza kulifanyia mazoezi ili uweze kuangalia kama ujuzi wako na upigaji wako gitaa utabadilika vipi. Na kwa wale ambao hawaja subscribe na kuombeni ndugu zangu ni subscribe, hakikisha kama umesubscribe na umebonyeza kwenye kengele ili nikiachia video mpya YouTube iweze kukujuza kama nimeachia video nyingine. So unajua bwana, ili tuzidi kushare na tuzidi kusapotiana. Basi nashukuru ndugu zangu, tuonane kwa video nyingine. Ciao, bye.